3 million plus. Hata huko Northeastern itaingia milioni 1. Hiyo ni ngapi? Milioni 2 Northeastern. Northeastern itaingia milioni ngapi? 2, si ndio? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni hesabu ya chini nimeweka Pwani 3, Northeastern 2, huko Upper Eastern Isiolo na Marsabit 1. Hiyo ni ngapi? Milioni 6, sio? Muanze kuhesabu kabla ya 2027. Ruto tayari ako na milioni 6. Si ile ingine ni kuongezea. Semeni 2 terms. 2 terms. Haya, wapi nyimbo ya Kipokomo? Haya, ama weka Kisii bwana, hiyo Osoro ndio kingpin ya huko Gusii. Kingpin ya Gusii, si ndio? Si ndio mwenyewe kingpin ya Gusii. Unataka Kipokomo?
Joho yuko ndani, Raila Odinga yuko ndani, William Ruto yuko ndani, Kithure Kindiki yuko ndani. Ni tutam si tutam si tutam, tutam si tutam, tano wakiji.
Twende ni watu waaganao. Na sisi Daktari William Samoei Ruto tushaagana na yeye. 2027 twamregeshea mkono. 2032 mkono wa regea pwani, ndivyo sivyo? Na mimi nauliza, hii maneno ya kusema one term, hiyo formula ilitoka wapi? Maanake rais wa kwanza Kenyatta the Senior alikuwa rais kuanzia 1964 mpaka 1978. Hiyo ni miaka mingapi? Si ni miaka mingi sana. Moi akakaa kwa miaka 24. Kibaki akakaa kwa miaka 10. Uhuru Kenyatta akakaa kwa miaka 10. Na Daktari William atakaa kwa miaka mingapi? Alafu tukimaliza hapo 2032 Ali Hassan Joho. 2032 Ali Hassan Joho. Na wakati Ali Hassan Joho akiwa rais, Ali Wario Hashaka atakuwa the cabinet secretary, Minister of Tourism. Wapi kelele Ali Hashaka? Na Mama Mishi pia atakuwa cabinet secretary, na Osoro naye akiwa hapa. Unafikiria Osoro atakuwa nani wakati huo? Mimi nawaambia musidanganywe. Musidanganywe na wimbi na jipepo la Juni. Maji ya kupita Riggy G. Riggy G, mimi nakuuliza wewe, wakati wa Gen Z ile ya mwanzo, wakati vijana waliuawa, wewe si ulikuwa bado ni naibu wa rais? Si ulikuwa the deputy president of the Republic of Kenya? Ati sasa you have the audacity ya kusema ati sijui vijana, unamtetea nani wewe, mtu wa share wewe? Sisi tunakwambia chuma unacho, tena kinatokota sana jikoni, na sisi hatumezi mate. Yani Ali Hassan Joho wakati ule alikuwa upande ya opposition, saa hizi yako kwa serikali. Yani jeshi la Daktari William Samoei Ruto si jeshi la mchezo. Kina Saidi Posta wako hapa, kina Mungatana wako hapa, na kina mama wa nguvu, vijana wa nguvu, mashababu na wazee wetu wako hapa. Watatosha kweli? Watatosha kweli? Fomu ni 2 terms. Fomu ni 2 terms.
Aya, wacha Garseni oye! Aya, mheshimiwa karibu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Nikisema Ruto mnasema ngapi? Ruto, Ruto, Ruto. Basi sisi watu ya Garsen, nikiwa nawakilisha mimi kama MCA wa hapa kwenu, wasionijua mimi naitwa Mahmud Ahmed Gabo. Watu wangu wa Garsen, nawashukuru kwa nyinyi kuweza kujitokeza hivi, ndio kwa kuweza kujitokeza wakati huu ili kuja kulaki wageni wetu. Ninawashukuru sana. Jambo la pili, mimi nashukuru wageni wetu waliofika hapa, waheshimiwa wa kutoka Kenya nzima ambao wameweza kufika hapa. Basi hili ni shukurani kwenu nyote mliofika mkaribia Garsen Na muendelee kuja tena na tena, kwa sababu mgeni aje mwenyeji apone. Si tumepona hivi sasa? Ndio. Kwa hivyo watu wa Mombasa na watu wa Kenya yote tunasema karibuni, tunasema karibuni sana. Tunasema ya kwamba tunasema Gabo the six. Gabo the six, sema hivyo. Gabo the six. Gabo the six. Gabo the six. Museveni the six. Museveni the six. Basi hayo ndio mambo, na mambo mengine ningependa kusema mambo mawili kuhusiana na Garsen. Ningeweza kusema mambo mawili kuhusiana na Garsen. Hii Garsen ni library hapa, library ya watoto wetu kusomea. Kwa hivyo inataka hilo jambo litiliwe maanani na mbunge na pia tukisaidiana na Mheshimiwa Mungatana. Asanteni sana watu wangu wa Garsen, asanteni, semeni tu Ruto, Ruto, Ruto. Haya basi, asanteni sana.
Ali Wario mdogo wangu alikuwa amesahau kutoa yake, si ndio? Alikuwa amesahau kutoa yake. Na kwa sababu ni mtu ya kupenda two term ametoa 200. Wapi makofi ya Ali Wario? Yako ngapi wewe MCA? Unataka 6 terms na hujasema ngapi? Ngapi hizo?
70,000.
70,000. Sema.
Nataka kusema hivi, mchango wangu saizi ambao nautoa hapa ni shilingi 70,000, na nikiongezea 30,000 zingine kwa M-Pesa ni shilingi 100,000. 100,000. Asanteni sana watu wangu wa Garsen. Na napokea hiyo.
Asante. DJ. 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 Wapi munga?
Kwenye maana msichana kwa banabanani mtangazani kwa serikali kukupa na mtu yeye kama salama hereni kila makura akimanya kubokelea kama kufanya kuna mtukufu uza ujure uno mhoroza ukamba kaburi kula kunanuru kabufaka ya ufana yeo ewarabu wa kudahona akifana kunoha makucha ya mwanamke chalo akifana kupangusa mwanamke akiti kujimusa na mkona moko na mkona moko na mkona moko na mkona moko. Hey, nagirana shani ya ajabu hata
Mbona mlisahau hii?
ya kwamba wanawake wajaiyeo kuna dharau, yani kushinda kuchana kwa wanaraia tawu sababu kama usifiyeo ni tofauti upe utarieo kachini upe wa Caroline Musa corona ino edupeni bimuhakakia na kidekeri wa kwamba wa ade emusilia wafuwa ya bibie sabini lazima kasubini ndio maana kapara wakalimeza ya mani na mko na moko na mko na moko na mko na moko na mko na moko Shuma kushinda kunjipati hana watu wa kuchimbia kisa ndo kupe mngehe kuke bandia ike babani makonda makulu.
Wacha sawa sawa. Aya DJ. We DJ. DJ. Tuwekee moja kama ya Nairobi Nairobi ile ya